Alianza mazoezi mwezi Novemba mwaka uliopita. Hata hivyo, mkewe Rais Bi Margret Kenyatta tayari anakiri kwamba amekuwa akipenda mno riadha na amesema kwamba hatasitisha mazoezi yake hivi karibuni. Mkewe Rais Bi Margret Kenyatta ambaye alifanya mazoezi yake katika uwanja wa Kasarani siku ya Alhamisi ajitayarisha kushiriki kwenye mbio za First Lady Marathon mwezi ujao kabla ya kushiriki mbio za London Marathon mwezi wa Aprili.
Kama wahenga walivyonena, mtaka cha mvunguni sharti ainame. Na huku akinuia kuanzisha kampeni ya kukusanya fedha za ujenzi wa vituo vya kisasa vya afya, mkewe Rais Uhuru Kenyatta Bi Margret Kenyatta amelazimika kuwa na uzoefu wa kuamka asubuhi na mapema kufanya mazoezi. Bi Kenyatta anatarajiwa kushiriki mbio za First Lady Marathon mwezi ujao ili kuchangisha fedha kupitia mradi wake maarufu Beyond Zero. Uga wa Kasarani ulimkaribisha Bi Kenyatta Alhamisi asubuhi ambapo alifanya mazoezi ili kunoa makali yake. Bi Kenyatta ameweza kukimbia zaidi ya kilomita 30 katika kipindi cha takriban majuma matatu kupitia mkufunzi na bingwa wa zamani wa mbio za dunia Douglas Wakiihuri.
Because you get injuries, you heal, you pick yourself up again. And
It's becoming her lifestyle now because she's been doing it for the last since November last year.
Bi Kenyatta ataongoza mbio za First Lady Marathon mwezi ujao, lakini ameelezea kuwa ataendelea kufanya mazoezi.
I definitely hope to finish, and I hope to be there to congratulate the Kenyan team for winning.
Nothing so easy, but you have to train and work hard, as our first lady said, and it has come from your heart.
Imekuwa ni safari ndefu sana ya mazoezi iliyoanza Novemba mwaka uliopita, na kama ilivyo sasa ni dhahiri kuwa Bi Kenyatta ataendelea kufanya mazoezi zaidi. Lynn Wachira, KTN Michezo.